Babacar Sarr, nyota kutoka US Monastir kutoka Senegal, wao wanasema wameshauriwa na Sadio Mane kumleta pale. Umemwona yule nyota
Kwanza kwa kipekee ni lazima kabla ya kumzungumzia mnasema nini?
Babacar Sarr?
Wewe ni mwandishi mkubwa na unafanya research na utusaidie. Kwa skendo ambazo anazo ni mbakaji. Kwa sababu anasema ukisoma kwenye taarifa zake ana skendo ya kubaka watu wawili, ni mbakaji. Na hiyo sio bahati mbaya. Ukizungumza Haji Sunday Manara alizungumza, alisema katika akiwa Insta live pamoja na mke wake Zari, alizungumza. Alisema msemaji wao alikuwa na nini?
Skendo yake hiyo aliyomtuhumu.
Kwa maana yake wamesajili kikundi cha nini? Cha ubakaji. Sasa sio mimi, lakini kwa mujibu wenyewe na taarifa ambazo zipo. Sasa lakini msemaji wao jana alizungumza, na sio jana, juzi alizungumza, alisema kuwa mashabiki wa Yanga wanasubiri nini? Au sasa
Wanasubiri
kwa kuonesha hapa anazungumza,
kwa mashabiki wa Yanga wanasubiri nini hapo? Tuangalie mwalimu, mashabiki wa Yanga wanasubiria nini?
ngoja kuangalizia hapa. Ni kitendo cha kifedhea sana yani. Unajua fedhea? Yaani na huyu bahati mbaya kwa nimwangalia hapa. Yaani kwa nimwangalia hapa. Anazungumza ujinga, unajua ujinga eh? Yaani
Semaji la kafu nilikuwa nasema hivyo.
Kuna kitu umeona? Yanga anafanya nini hapa? Wanasema bado wanataka kuangalieni ninyi. Wasije wakatuibia.
anasema no.
Kuhusu mwanamke mweupe aliyepita kwa mbali.
Sikiliza vizuri.
Ushindi leo 1-0. Kuna kitu umeona? Sema bado wanataka kuangalieni ninyi.
Anasemaje?
Sije mkawaibia.
Mtu anaiba ni nani? Anazungumza na dunia. Mashabiki ambao wameamua kuchagiza mashindano ya Mapinduzi. Mashindano ya Mapinduzi yamekosa mvuto. Angalia mechi yao, angalia mechi ya jana. Mashabiki wamekwenda kugoma kwenda uwanjani kwa sababu timu kubwa nafasi ya tatu kwa ubora barani Afrika, Yanga Afrika haipo. Lakini msemaji, kuna mashabiki ambao wamesema wanataka kumuunga mkono Dr. Mwinyi katika kilele chake cha Mapinduzi ya tarehe 12 Januari, si ndio? Mwaka huu 2024. Lakini vile vile katika fainali kubwa ambayo itafanyika tarehe 13 Januari pale Unguja. Huyu msemaji anawatukana mashabiki.
Sio kama utani tu.
Kaka, sikiliza. Huyu ni msemaji anawaambia dunia wanasubiri nini? Kuna utani wa kumtania chochote, lakini huwezi kumwambia mtu mwizi. Unaelewa sijui? Unachafua image ya huyo mtu. Lakini tunataka tujiulize, kati ya sisi na wao nani wezi katika nchi hii?
Nyinyi
Na wao nani wezi? Unakumbuka kuwa kuna kiongozi wao walifungwa katika nchi kwa ajili ya rushwa, au umesahau? Hujajibu swali.
nakumbuka alifungwa
Unakumbuka alifungwa au kufungwa? Kuwa mtu aliyofungwa maana yake ni nani?
mwizi.
Mwizi, si ndio?
Kwa mwizi.
Kama wao wanachagua viongozi wao wezi, wanaweka madarakani, kwa wao nao watakuwa ni nani?
Bwana mwalimu.
Sikiliza, ni akili ya kawaida tu. Baba akiwa mlevi na familia lazima atakuwa nini? Kwa sababu ndio kichwa, si ndio? Viongozi on the top walifungwa katika nchi kwa ajili ya rushwa. Viongozi wao kwa ajili ya rushwa walifungwa katika nchi. Kwa ni wezi waliiba katika nchi. Kwa tafsiri ya kwanza ya wizi inaanzia wapi? Kwao, si ndio? Lakini unafika hatua unamtukanaje shabiki ambaye anapoteza gharama zake kwa kuja kuangalia mechi? Wewe unalipiwa na kila kitu. Sasa tuulize, kati ya kiongozi mwizi na huyu mtu wa kawaida, yupi ana athari kubwa katika michezo?
Mtu wa kawaida.
Kaka, ukiwa kiongozi mwizi, yani ukiwa kiongozi mla rushwa, kwa maana yake fedha zote za miradi, maana yake zote unakula, hao watu wa chini wanashindwa kupata. Lakini wewe ukiwa uko mwizi, wajua unaathirika nini?
Anasika vibaya.
Ni waandishi mkawaambie, hakuna utani katika wizi. Kawaambie kwao katika timu yao, Maqueen FC katika timu yao kuna wabakaji, kwa mujibu wa taarifa ambazo sisomi mimi nanukuu. Lakini kwa mujibu wa taarifa za nchi kuna viongozi wala rushwa, wezi walifungwa katika nchi. Sasa wezi wapo katika sehemu Kwao. Tuambie ukweli, wewe ni mwandishi mkubwa, nenda kawaambie kitu ambacho kifanya sio kitu kizuri katika mpira wa nchi. Tunahitaji kuunganisha mahusiano kati ya mashabiki wa mpira nchi, wa Simba, wa Yanga, wa Azam, wa kitu. Lakini afisa habari ukiwa sehemu ya kutenganisha muungano wa mashabiki hao, maana yake wewe hauna tofauti na kibaraka wa koloni. Ndio maana timu yao mimi naita ni vibaraka wa koloni, kwa sababu hawawezi kuwa katika sehemu moja ambayo timu ambayo inapigania uhuru wa nchi, imeunganisha watu, imesaidia nchi nyingi za Afrika, ukanda wote wa CECAFA, nchi zote, sijui Msumbiji, sijui Zambia, sijui Afrika Kusini, wote wamepata uhuru chini ya Yanga Afrika, ndio imesaidia. Sasa hapo mtu mmoja anaamua kutaka kuwa, si ndio?
Hiyo ni kauli ya mkosaji, wanasema sizitaki mbichi hizi. Baada ya kula chuma kwa APR 3-1 mkatoka, ndio mnaanza kusema kwamba Mapinduzi hauendi popote, lakini mwanzoni mlikuwa mnajinasibu mnasema raundi hii Mapinduzi Cup haiendi popote pale.
Kaka Scope, yaani kuna video yoyote ambayo nimesema eti Mapinduzi ukichukua ina thamani kubwa sana kuliko kabingwa, au Mapinduzi ukichukua zaidi ya ligi kuu, nionyeshe, nakupa 100,000. Yaani hiyo video ambayo kaka, mimi nazungumza mimi brother, si ndio?
Shida sio kuongea, shida afisa habari wenu alikuwa anasema raundi hii mnalitaka ile kombe, lakini baada ya kutoka ndo mnaanza kulipuuza.
So unasema afisa habari mwanangu, hilo swali ungeenda kumuuliza afisa habari ambaye amezungumza. Hapa anazungumza waziri mkuu, hapa unaniuliza kama mimi nimekwambia kulingana na mtazamo na jinsi ilivyo. Yanga alikuwa anataka jambo lake, unajua, si ndio? Yaani Yanga asema bwana nataka jambo langu hili. Yanga unaifahamu. Yanga kina Pacome, kina Zizki, kina Max Nzengeli. Umeelewa? Yao kwasa na mwaga maji muda wote mzee baba. Huko Lomalisa anaomba mpira. Hiyo ndio Yanga ambayo kuna ligi kuu watu wanapiga chuma 5-5. Kabingwa piga chuma 5-5. Sasa nimekuuliza kama Yanga anataka jambo lake ndio ataenda na ndugu yangu akina Amis Nanguka, ataenda kina Shaibu Mtita, si ndio? Wataenda na kina Chogola wale vijana. Hawezi kwenda, si ndio? Ndio maana tukasema Yanga project yake kubwa wanataka vikombe vitatu. Msimu huu lazima tuchukue ubingwa kwa bingwa barani Afrika. Msimu huu lazima tuchukue ligi kuu Tanzania bara. Unajua? Na bahati nzuri lazima tuchukue Azam Federation. Kuna kitu kimoja mdogo wangu unatakiwa uelewe. Ligi kuu. Na bahati nzuri hii si mwaka 2024. Yaani mwaka huu 2024 ndio ule mwaka 1996. Yaani tarehe ni zile zile, siku ni zile zile. 96 mdogo wangu. Inawezekana kuwa mdogo sana. 96. Pole sana. 96 ndio ilianzishwa ligi kuu. Yaani ligi kuu rasmi. Yaani ligi kuu Safari Lager ilazimika 96. Miaka ya zamani ile walikuwa wanaita ligi daraja ya kwanza. 96 bingwa wa kwanza ni Yanga Africa.
96.
96 Yanga Africa, 97 Yanga Africa, 98 Yanga Africa. Ndio hiyo anakuwa bingwa Afrika Mashariki na Kati, bingwa ligi kuu. Au huyo ushasahau. Ndio ile Yanga cha nusu finali akabingwa barani Afrika. Hiyo 98, 99 nataka tuwe bingwa. Waziri wa michezo Asumani Kapuya. Yule ni mnyama kwa yeye Simba Sports Club anaongezea Mtibwa, Mtibwa ndo anakuwa bingwa mwaka 96 mara ya kwanza. Yaani tungechukua mara 4 mfululizo. Hiyo ndio Yanga Afrika. Sasa mwaka huu 96 na 2004 mwaka ni ule ule, tarehe ni zile zile, siku ni zile. Yanga Afrika inafanya maajabu makubwa sana huu mwaka huu, kwa sababu mwaka ni ule, yani kalenda ni ile ile na siku ni zile zile. Tunaenda kuchukua bingwa ligi kuu Tanzania bara, Azam Federation na kombe kubwa kwa bingwa msimu huu. Kwa tumegeuza tu miaka na mizee.